Sawa. Kwanza ningependa watu wakufahamu kwa sababu siku hii ya leo umepata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya pili ya Golden Smile Academy.
Ndio.
Kuna nafasi kule.
Mimi naitwa Mchungaji Michael Peter Nhonya. Pamoja na kuwa mchungaji, lakini pia tuna kituo cha JJ Grace Daycare Center, tunalea watoto kama hawa hapa. Kwa hiyo ni mmoja ya mdau mkubwa sana wa malezi ya watoto katika level kama hii kwa Dodoma.
Wakati una toa speech nilikusikia unasema umevutiwa zaidi na namna ambavyo watoto wana ufahamu wa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitambulishwa hapa, ni msaada pia kwenye maisha. Kidogo tu tuzungumzie.
Lika kama hili la watoto ndio mahali pa kuanza malezi. Tusisubiri kulea baadaye. Akishaenda primary, sekondari na chuo kikuu, kama hukulea hapa basi umeshakosea. Kwa Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha. Kwa ukishaanzia hapa ndio malezi yana, kwa sababu wanakuwa smart watoto kwa namna ambavyo tunawajengea misingi hapa chini, hapa mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ninapenda kuwasisitiza wazazi, badala ya kuacha watoto wanazurura mitaani. Mitaani kuna hatari nyingi, kuna mambo mengi. Kuacha mikono isiyo salama, wapelekwe kwenye vituo vilivyosajiliwa ambavyo vinaweza kuwalea watoto na kuwatunza, kuwafundisha maadili, kuwafundisha nyenzo za kazi, ili baadaye tusiwe na Watanzania zezeta ambao hawana chochote wanachokifanya. Wamekulia kwenye makochi. Kuna watoto ambao wamekulia kwenye makochi, hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui kupika, hawajui chochote, hawafanyi usafi. Kwa ndicho ambacho nilikuwa nakisisitiza kwenye mahafali hii ya leo mahali hapa. Ndio.
Mkuu, ni jambo la heri na ni zuri mtoto akiwa na ufahamu akiwa mdogo, lakini pia kuna upande mwingine wa kwamba mtoto akijua vitu vingi akiwa mdogo pia kuna sintofahamu ya hapa na pale kwamba mtoto anakuwa labda anatambua haraka vitu pengine kuzidi na watu wazima na vitu kama hivyo. Huoni kama hiyo kwamba pia?
Hakuna utafiti wowote uliowahi kusema kwamba mtoto akifundishwa mapema akajua vitu vingi basi anaharibika. Utafiti huo hakuna. Hatuna ubongo wa mwanadamu umeumbwa kuhifadhi vitu vingi vya kutosha kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo hawa watoto wadogo wanapoanza hivi utotoni wanajifunza kazi za mikono, wanatambua hiki ni kitu gani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, ili baadaye msingi huu uendelee tunapojenga elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo mimi ninaipongeza serikali kwa sababu iliona umuhimu wa kuruhusu vituo vya watoto. Wizara ya Ustawi wa Jamii wanafanya kazi nzuri. Watoto hawa wakilelewa katika maadili haya. Unajua tunakazania tu kupata taaluma kusema awe na A, lakini tumesahau kwamba tunahitaji tabia. Mtu ana A lakini kwenye tabia ni sifuri. Hilo ni tatizo kubwa sana katika nchi hii.
Sahihi.
Kwa lazima sasa tutambue kwamba tuwalee kimaadili, wafanye vizuri kimaadili, lakini pia wafanye vizuri kitaaluma.
Wapo ambao mchungaji wanasema kwamba utambuzi kwa utandawazi hivi sasa watoto kama tunavyoona ni utandawazi umechangia kwa namna moja au nyingine kuchangia pia watoto kutambua vitu mapema. Wapo wanaolalamika kwamba utandawazi unaharibu watoto.
Naam, nakubali vitu vibaya, lakini kuwafundisha watoto nyenzo za kufanya kazi kama tulivyoona performance hapa, kuwafundisha watoto kujitegemea, kuwafundisha watoto kujua kusoma na kuandika na kuchora na mambo kama hayo, na kumemorize vitu vichwani ambavyo vinaweza vikawasaidia baadaye, sio dhambi, sio makosa. Tunachozungumzia utandawazi usitumike, yani yaliyo machafu yaliyo kwenye utandawazi yasiletwe kwenye ubongo na akili za watoto wetu wa leo. Hayo ndio tunayozungumza, lakini sio mazuri. Mazuri lazima yafundishwe na tuyawekeze kwa watoto wetu, ili wakitoka pale waweze kuwa smart kiakili, wawe smart hata afya zao ziweze kuwa nzuri na waweze kuperform vizuri baadaye katika maisha yao.
Mchungaji, kwa ufupi tu kwa kumalizia, unawashauri nini wazazi katika masuala mazima ya malezi kwa watoto kuepukana na haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye jamii?
Ndio.
Ni hatari nyingi zinazomkuta mtoto. Huu ni mwezi wa Disemba, tuna watu wanasherehekea Krismasi. Krismasi ilianza wakati ule, wakati wa Yesu mtoto mdogo alitafutwa na Herode, alitafutwa auawe. Kuna hatari nyingi kuhusu watoto wetu. Ninawashauri wazazi kuhakikisha wanawekeza ulinzi na usalama kwa watoto wao, kumlinda mtoto awe salama mahali popote wakati wowote, kuondoa unyanyapaaji na matendo machafu yanayofanywa katika jamii dhidi ya watoto wetu. Kwa lazima jamii ichukue wajibu huo. Lakini mzazi ajione kwamba kuna wazazi wanasema katoto kadogo haka sina haja ya kugharimikia sasa hivi kukatunza, kukafanya nini. Hiyo ni upotofu. Lazima tuwalee watoto wetu sasa, lazima tuwatunze sasa kwa gharama zote. Kwa hiyo nawahamasisha wazazi na jamii yote kwa ujumla kumlinda mtoto. Hiyo ndio kipaumbele chetu cha kwanza kabisa, na kuhakikisha usalama wa mtoto.
Kwa ambacho umefurahishwa hapa, una imani kabisa na Golden.
Nina imani kabisa. Nimeona facilities zilizoko hapa ni nzuri nyingi za kutosha, usalama upo, mtoto anachukuliwa nyumbani, analetwa na anarudishwa nyumbani. Kwa hiyo nina uhakika na imani kabisa kabisa na nitakuwa balozi wa Golden Smile School.
Nakushukuru.
Asante sana.
Asante.
Kwanza mfumo, namshukuru Mungu kwamba Tanzania sisi tuna msimamo wa kulinda maadili na serikali yetu imesimama kidete kupinga mambo yote ya ushoga yanayoletwa kutoka nje, yanayokuja kwa njia ya mitandao tunayoyaona. Vijana wasiige, utamaduni sio wa kwetu, lazima tupige vita. Tena tuuseme hadharani, sio kwa kumumunya maneno. Lazima tukemee wazi kwamba sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika, yasiyo ya kwetu, yasiyo ya maadili yetu ni lazima tuyakatae na tuyapinge. Tuungane na serikali kupinga na jamii ipinge waziwazi, ikatae kabisa, la sivyo tutaharibu kizazi chetu, tutaharibu vijana wetu. Kwa hiyo yanayoonekana sasa na yanayoendelea katika mitandao ambayo ni machafu na ni mabaya, lazima tuyapige vita sisi kama Watanzania.
Asante.
Nakushukuru sana. Jamani, Mungu awabariki.
Asante.